Ya kurudishwa kwa nyota.
Ilikuwa tarehe 10 kabisa
Unakumbuka mpaka na tarehe. Hii kitu chako ni kompyuta mami.
Konke.
Tarehe 10.
Tarehe 10.
Ehe.
mwezi wa 8,
Ulikuja hapa nikawa na somo la kurudisha nyota za watu.
siku ya Ijumaa.
Ehe.
Alafu tulikuwa na kitengo cha watu kutoka Israeli
Ulikuwa na kitengo cha watu kutoka Israeli.
wakanifundisha madawa kwa mwaka 30.
Walikufundishaga madawa. Ehe.
Nikaenda Yeriko mwaka, nikaenda kozi.
Mwaka. Ehe.
Sasa hivi baada ya wana Israeli kwenda kwa ajili ya corona, nikamwambia Mungu nilikuwa na wafadhili wangu kutoka Israeli.
Ehe. Nataka nyota yangu ing'ae.
Alafu siku moja ndege ilikuwa kwenye ndoto, ikashuka ndege kutoka huku sasa ikatua pale kwangu.
Ndege ikashuka. Ehe.
Nikaung'ang'ana, nikamwambia Mungu ndege hiyo naikamata.
Ikamata hiyo ndege.
Baada ya siku 4 naona sasa ile ndege sio ndege ya kawaida.
Sio ndege ya kawaida.
Wale wafadhili wakaja wakiwa 6 na gari 6 na gari 6.
Wamekuja. Ulisema tarehe ngapi ulikuja hapa tukawa tunaita nyota za watu?
Tarehe 10 mwezi wa 8.
Tarehe 10 mwezi wa ngapi? Mwezi wa 8. Kwa baada ya kuita nyota ije, ukaenda ukaota usiku ndege inashuka.
Sasa jana nikapigiwa simu tarehe 11 wanakuja.
Jana ukapigiwa simu tarehe 11.
Jana. Jana.
Wanakuambia
Tarehe 11 mwezi wa 9 watakuja kwa.
watakuja wafadhili wako kutoka Israeli.
Watakuja. Ndio. Israeli.
Kutoka Israeli.
Israeli.
Sielewi kama kuna mtu ananielewa.
Aise. Juu kabisa.
Mwambie mwenzako nitafute na mimi nje za nje.
Juu kabisa bwana.
Kuna watu wana nyota zinatakiwa zitafute Marekani lakini zimelala. Na kutamkia kinabii zikang'ae, zikang'arishwe.
Zimelala. Yesu. Aha.
Kwa nyota imevuka mpaka Israeli.
Israel.
Lakini mtumishi, baada ya hao sasa, baada ya kupata wale wafadhili, walipiga kamera kubwa namna gari kutoka na kuingia kwangu kabisa.
Kule.
Wakaja wakamaliza mwaka, lakini sasa baada ya ile kitu alichopanga Mungu kwangu naona imetoweka, haijaja tena. Lakini naona jana wamepiga simu tarehe 11.
Jana wamekupigia simu tarehe 11 kwamba wanakuja tarehe ngapi?
Tarehe 11 mwezi wa 9.
Kwa hiyo sasa unaweza ukaenda Israeli wewe siku moja.
Powerful. Madhabahu imepumua nabii.
Acha basi wivu, sema ni safari yangu na mimi.
Ni safari yangu na mimi.
Madhabahu imepumua, lazima ipumue kwako.
Madhabahu imepumua nabii. Aha.
Nyota iking'aa hutafuti watu. Sasa hivi unatafuta watu wakupende, unatafuta wafanyakazi, unatafuta mabosi. Nyota iking'aa hutajipendekeza kwao, watajipendekeza kwako.
Watakuja.
Watasema bila fulani hatuendi mahali fulani, bila fulani kazi haifanyiki, bila fulani hatutabarikiwa. Mwanangu, nakutamkia nyota yako ing'ae.
Yesu.
Lakini baada ya walipokuja mara ya kwanza alipofika kwangu akaniambia kwamba unampenda Mungu. Yule Misraeli, maana ni mwanamke anaitwa Sagita. Kaniambia kwamba
Yaani unaona neema mpaka nyota imeng'aa nchi ya Israeli ya haki. Nchi ya baraka.
akaja siku moja, akaja na ndege akasema pale Moshi, maana kitengo chao iko Moshi.
Maliza mama, tuondoke baba.
Akasema tunataka Maria, kama yeye hata kuwepo kwenye kitengo kile.
Maria. Maria ametajwa. Maria akiwa kwenye watu akiwa kwenye ofisi ya Israeli wanasema Maria ambaye yuko Tanzania aliyedharaulika hajulikani kwenye mama aliyoko, tunamtambua.
Eh. Maria. Eh. Haja hapa. I say.
Na sielewi kama kuna mtu. Yaani kama una sadaka unaweza ukapanda madhabahu utajiunganisha na muujiza wa wenzako.
Hawaelewi. Kimbia kimbia kabisa bwana.
Akasema hivi,
Sema amina.
Amen.
Can you imagine huko nyumbani kwako, boma la kwenu hawakutambui, wanakuona kama ngorobo yeye, wanakuona kama takataka, lakini Mungu wa nyota inang'aa Israel. Wale watu wanaokudharau hawakudhamini kama mtu wa maana.
Israel.
Nyota iking'aa utatafutwa na watu wa maana, utajulikana, utatafutwa, utaheshimika.
I say.
hivi
Mama huyo mkini kwa wanamdharau, ana nini huyo?
Eh.
siku moja akasema hivi,
Yukoje huyo? Lakini nyota inang'aa kwenye madhabahu hii, na madhabahu inapiga kelele mpaka Israeli.
Eh.
Na nyota ya huyu mama inang'aa Israeli.
Eh.
Akiwa Tanzania wanadhani kwenye ofisi ya Israeli.
Eh.
Wanasema bila Maria hatuendi Tanzania.
Hatuendi.
Wanasema bila Maria hatukanyagi Moshi.
Hatuendi.
Tukikanyaga tunamtaka Maria. I wish ndo nafasi yako asingekuwa wewe.
Shangilia.
siku
Wakasema tukienda
alipokuja akasema Maria kama hatakuja kwenye kitengo
kama hata kuja kwenye hicho kitengo
sisi tutairisha.
tunaahirisha.
Tunairisha.
Imagine nyota yake inang'aa mpaka wengine wanapata misaada kupitia nyota yako.
Akasema hivi, Aje, nikaenda akanipa maji ya mto wa Jordani.
Akakupa maji ya mto wa Yordani.
Na picha ya Yesu, kaburi ya Yesu, kabisa nyumbani.
Na kaburi ya wamekuletea picha Yuko nyumbani?
Yuko nyumbani.
Kwa sasa hivi unazo?
Yaani mafuta ya zeituni.
I say.
Mwambie mwenzako powerful.
Powerful nabii.
Nani mtenda miujiza?
Ni Yesu nabii.
Nani mtenda miujiza? Nani mtenda miujiza?
Tupigie makofi nabii.
Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu.
Anaweza, anaweza, anaweza.
Anaweza,
Bwana wangu.
Imba anaweza.
Anaweza.
Imba basi kwa sauti.
Makofi.
Yes. Kwa hiyo sasa hivi Yesu una furaha sasa.
Akaleta mpaka bendera ya Israeli.
Mpaka umeletewa mpaka bendera ya Israeli. Sasa wewe tayari umeshamiliki Israeli. Na leo nakutamkia mwanangu, nakupa neno la kinabii kwa jinsi ambavyo umeendelea kufika kwenye madhabahu na kuhudhuria na kuiheshimu.
Tena.
Nakupa neno la kinabii, siku moja utakanyaga nchi ya Israeli.
We receive.
Nataka mmoja anayesema nampenda. Na hawa watu na wavuto wakifika machoni pako wasikuache bure, wakubadilishie maisha.
Amen.
Amen.
Ukawe mtu wa tofauti. Sema amina kama unabarikiwa.
Amen.
Haya, shika sadaka yako.
I say.